Uje wasuguke hivyo wakiona nini?
Mwili.
Wakiona mwili. Lakini ndani alikuwa ameweka kioo. Sasa mtu alikuwa akiangalia anaona nani?
Anajiona, anaona yeye
Yeye.
Unajiona. Kila mtu akiangalia anajiona. Sasa mimi nataka hii kanisa ya Sardis iwe kioo ya sisi kufanya nini?
Kujiona.
Kujiona. Tumeambiwa kwamba ati walikuwa na sifa ya kwamba wao wako hai, lakini kwa ukweli walikuwa wamefanya nini? Wamekufa. Yaani nje watu wakiwaona, wanasema hawa watu wako, hawa watu wako sana. Lakini Masihi akiwaangalia anaona wamekufa. Lakini Waefeso 2 mstari wa kwanza huwa inasema tulikuwa wafu katika dhambi. Kwa hivyo wakati tulikuwa kwenye dhambi au wakati tuko kwenye dhambi tunaonekana kama wafu.
Wow.
Lakini tutaonekana tukiwa hai wakati sasa tumekufia hiyo dhambi tukaishi katika haki. Sasa wakati huo ndio tumeishi. Lakini ikiwa tuko kwenye dhambi tunastahili kuitwa marehemu, tunastahili kuitwa hayati na majina kama hayo.
Ya hati.
Sasa ninataka tuangalie ni kwa njia gani unaona hii kanisa inaweza kuwa ilikuwa inaonekana nje kwamba wako hai, lakini Masihi anapowaona, kwa sababu yeye anamulika darubini ya ndani, anaona wamekufa. Mimi ya kwanza yenye naona iliwafanya waonekane wako hai, walikuwa na jina. Na imesemwa hawajasahau jina la kanisa hili, liko na jina.
Ya la.
Linaitwa Mount Zion Seventh Day Church of God, na ni branch ya hii ni Chemichemi.
Shasho. Shasho.
Chemichemi Local Church, si ndio? Hata hapa mahali panaitwa Chemichemi kuna sababu. Majina yana sababu. Hapa hakuwezi itwa Jikase. Hapa panaitwa Chemichemi.
Chemi chemi.
Pengine kuna mahali kuna mwanzo wa maji.
Maji maji. Mko.
Si ni ukweli?
Ni kweli wa mama.
Sasa mimi naona walikuwa na jina. Hata walikuwa wanajulikana. Pengine kanisa la Nyahururu linajulikana mahali kwingi.
Sana.
Kanisa la Nyahururu linajulikana kwa United Melodies wakati wa choirs. Mimi najua walikuwa number 1. Halijulikani? Halijulikani? Linajulikana.
Inajulikana.
Kazi yenye inafanyika Maralal, kanisa yenye liko karibu sana na linajulikana. Kwa hiyo kazi pia ni nani? Hata nasikia mchungaji ataenda huko Maralal.
Nyahururu.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Na hata locality. Unajua kanisa la Nyahururu haiko tu kule ndani sana. Hii kanisa iko karibu na town. Hii huku ni town tu. Au hapa si town?
Ni town.
Ni town.
Huku ni town. Huwezi linganisha sasa na yenye iko huko mbali.
Hapana.
Hata wenye wanaenda wakienda kwa wao wanasema sisi tunasoma kanisa ya town.
Town.
Kwa hivyo iko mzuri. Program zake si ni mzuri.
Sana.
Kabisa.
Umeona kuna seniors, kuna juniors, kuna teens.
Youth.
Najua hapa ndani kuna youth. Nimeona kina mama na nimefurahi sana. Na mchungaji, hii ministry ya kina mama tuitie nguvu sana. Unaona hata roho yao ndio ina watu wengi. Iko na ni viungo muhimu sana katika kanisa. By the way kwetu huwa tunakuwa na Sabbaths za kila kikundi. Tutakuwa na men's Sabbath on May 2nd. Tulikuwa na women's Sabbath. Siku hiyo tulibarikiwa sana, hata tuliletewa drama na akina mama. Wakaakti drama ya sijui kama walikuwa wanataka kutukata. Ile ya Nabali wakiwa na Abigaili. Sile mnajua ile ya Nabali na Abigaili. Na jina la Nabali lisemekana huyo hata aliambiwa Daudi, mbona unataka kujipaka uchafu wa damu ya mtu kama huyo?
Mjinga hii.
Si huyo tu ni kama vile jina lake.
Mjinga.
Hiyo jina yake Nabali ni kusema
Mjinga.
hata si mjinga we. Wewe umempatia jina mzuri, mpumbavu.
Kubafu. Kubafu.
Sasa wacheni niwaambie tofauti. Mjinga ni mtu ambaye hajui, ni ignorant na hawezi ulizwa.
Na kubafu.
Sasa kama mimi sijui hapa juu njia ya kwenda, si nitauliza? Mimi ni mjinga kwa sababu sijui.
Jiga.
Lakini mpumbavu ni yule anajua, anajifanya hajui.
Anajifanya ajui. Hallelujah.
Sasa wakaact hiyo movie. Sasa hiyo video na hiyo nini drama ilikuwa mzuri sana. Kwa hivyo kina mama nimewaombea mahali. Routine ya vile tunafanya siku ya Sabato, tunakuja kuna program nini? Si ni kitu kizuri?
Sana.
Na hata kuna vitu mchungaji atakwambia kwa ile diary ninaandika vile programu yenu ilianza. Ilianza aje? Kulikuwa na worship. Tukaenda tukaketi, kukaenda hiyo ingine. Nimeandika yote, hata lesson, hata first sermon nimeandika hapo. Because nikienda kanisa lingine nataka kuona kama kuna kitu nitachukua kitaenda kunisaidia. Au si mkulima mwerevu Akienda apate kuna ng'ombe inatoa maziwa kwa jirani, na yake analetea majani, hata anaiombea na haitoi.
Exactly. Atajua ni shukrani.
Si atatafuta, si atawatafuta mawaidha, na unatoka nayo na unaenda nayo, na hiyo siku ibabaya.
Eh.
Kwa hivyo ninaandika kwa sababu ina umuhimu. Kuna kitu kizuri nimeona wapi?
Hapa.
Hapa. Doctrine na teachings. Mimi nimesimama, nimeketi pale, lakini nimejua kwamba wiki ambazo zimekuwa zikija mmesoma mambo mengi kuhusu the Lord's Supper. Mambo ya foot washing mlimaliza. Mambo ya ni mambo mengi, hata Passover sijui ilikuwa inakuliwa mpaka appointed time. Hiyo yote mimi nilikuwa nashika. Kwa hivyo nimeona katika upande wa mafundisho si tuko sawa?
Sawa.
Na kanisa la Sardis linasemwa ati kwamba lilikuwa very faithful kwa mafundisho. Haya, twende membership. Mimi nikiangalia hii si kanisa mtu anaweza sema ati haina watu wengi. Kama mmejaza hii viti imebaki kidogo. Sijasema kwamba msiongezeke kuliko hapo, lakini hauwezi sema haina watu. Si kuna watu.
Ina watu.
Kwa hivyo membership naona ikiwa mzuri. Na I hope hivyo ndivyo pia wanatoa. Unajua membership inajulikana vizuri wakati wa jioni. Na watu wasitoke. Hatujamaliza. Haya. Nikiangalia kanisa liko sawa, liko na tiles, ni mahali nafurahia, yetu haina, iko na mchanga chini. Kuna bao zingine huwa zinakuangalia hivi unaona kama, so tumejaribu kuficha na vitambaa. So mimi nikiangalia hii, najua hii kanisa iko sawa. Najua iko sawa.
Sawa.
Iko sawa. Au nyinyi hamuoni ikiwa sawa?
Iko sawa.
Kwa hivyo kanisa la Sardis lilikuwa very, kwa hiyo lilikuwa nzuri. Lilikuwa inaonekana linang'ara. Linaonekana nzuri sana. Lilikuwa limevaa suti vizuri. Limeng'ara. Limepiga ruku.
Suti.
Hiyo ruku ilikuwa sawa. Lakini sasa kuna maneno inasemwa, but you are dead. Ati lakini umekufa.
Umekufa.
Sasa hapo ndipo huzuni inaingia mara moja. Tuanze kujiuliza, mbona kanisa la Sardis kwa kupata hiyo sifa mzuri ya kuonekana lina, mbona nikawa kwamba Masihi anasema limekufa? Unajua mtu akikwambia wewe ni maiti unatembea, wewe ni maiti inatembea. Unajua ukienda kwa daktari akupime, ajishike hapa, alafu akwambie ndugu, wewe ni maiti inafanya nini?
Inakufuata.
Inatembea. Ukitoka hapo
Ni kukufa haraka.
si utaenda kumalizika haraka. Kwa sababu hiyo daktari, kwa sababu ni daktari amesema. Lakini fundi akikwambia sasa unamuuliza wewe ulijua mambo ya maisha lini? Lakini daktari akisema ako na authority. Kwa sababu amekupima na amekuambia wewe tumekupatia. Kuna kitabu huwa napenda kinaitwa The Last Lecture. The Last Lecture, ukisoma hicho kitabu, na kila mzazi anastahili asome hicho kitabu. Ni mtu alikuwa at 47 years, alikuwa hawa wanaitwa software engineers. Mtu ana kazi kubwa na pesa mingi. Akaenda kwa daktari, akaambiwa you have pancreatic cancer and we give you 3 months. My friend, kutoka siku hiyo akasema ile vitu hajaifanya hiyo miaka 47 atafanya na 3 months. Ya kwanza, yeye akobali hajaikuwa na familia. Kwa hivyo sasa akahama akaenda kukaa na familia. Ni yeye alikuwa anaamsha watoto, kuwaosha, kuwapeleka shule, kuwachukua. Hataki kutoka nyumbani, alipishe ile hajai nini.
Fanya.
Ukisoma hiyo kitabu utaweza kufurahia. So Masihi akisema kanisa hili limekufa, unataka tumwamini au tuseme acha wewe?
Heri tumwamini.
Tumwamini? Haya, wacha sasa tuanze kuangalia ni nini inaweza kuwa ilikuwa imekufa. Kuna kitu kinaitwa apathy. Apathy ni wakati watu hawana interest. Unapata watu wako kanisani lakini hawana interest ya kitu. Hata ikisemwa kitu hawasemi. Na si hapa nimesema. Unajua ninasema tuangalie kanisa letu. Leo niko kanisa la Nyahururu. Lakini kanisa la Kericho liko kwa mizani. Kanisa lenye liko Australia liko kwenye mizani. Kanisa lolote linaitwa kanisa la Elohim, la Bwana, Church of God, mahali popote lipo ndilo tunaweka kwenye hii mizani. Kwa hivyo msiangalie hapa sana. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu nikisema hivyo watu wanaweza sasa anza kusema kayo wagiukire guturekeria. Sasa niko hapo. Sasa kuna wakati unaona watu yani hapa tu wako tu hawataki. Umeshaisikia hata serikali ikilalamikia kitu kinaitwa voter apathy. Yaani watu wanaambiwa waende wachukue kura.
Na wanasema wana expect watu kama milioni 2 watachukua kura.
Kura.
Wanafukua wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanamaliza wamerejista watu 5,000. Hiyo inaitwa watu wako na hapa hawataki kuchukua nini?
Kura.
Kura. Juzi sijui ni nani alitoa kitu inaitwa ati niko.
Niko kadi.
Iko kadi.
Sasa wanaenda wanapata watu wamejaa kwa kituo, na wale wengine wanasema wako training, hata hawakusajiliwa. Kwa hivyo sasa inaonekana sasa hapa ndio imeondoka, watu wanataka kuchukua nini?
Kadi.
Kura.
Kura.
Sijui kama kuna wakati kwa kanisa watu unapata wanasema umeshaipata na kashida kingine huwa mtu anapata sabato kakusikia hivyo.
Hivyo.
Mtu anasemanga jiguire oguo.
Guo.
Umesikia hiyo Scovia na ndugu zangu?
Eh.
Kusikia oguo ni kusikia hivyo.
Hivyo.
Na huo ugonjwa unakufanya useme na sio lazima leo ni ye.
Niende.
Niende.
Naweza lala.
Haya, sasa unasema hata kuna baridi sana.
Sana.
Unaanza kupata visingizio vingi.
Hata nikupumzika tu.
Hata unaanza kuona na hata hiyo suti yangu nilikuwa nataka kuvaa, hiyo haikuwa sawa. Mimi leo sikuwa nataka kuvaa hii. So unabaki nyumbani. Huo ni ugonjwa unaitwa sabatitis.
Sabatitis.
Ni kama mastitis.
Mastitis.
Na dalili yake ni kusikia hivyo.
Hivyo.
Lakini magonjwa mengi ukipatwa nao unasikia hutaki kula, hutaki kunywa, unasikia joto. Hii ni kusikia tu hivyo hivyo tu. Appetite iko juu. Kwa sababu saa 5 ikifika unaamuka, unachezea chakula vizuri.
Vizuri una.
Kwa hivyo ni ugonjwa tu wa kutaka kwenda wapi? Kanisani.
Kanisani.
Kuna wakati watu wanajisikiaga hivyo, wamelegea, wamelegea. Hiyo apathy ilionekana katika kanisa la Sardis.
Sadia.
Wacha nikwambie, si huwa tunasoma the parable of the 10 virgins.
Yes.
Ile ya wanawali wangapi?
10.
Watano 10.
Wote walikuwa wanawali, si ndio?
Eh.
Lakini wengine hawakuwa wanawali, ni kujidanganya, walikuwa wanajidanganya ni wanawali.
Ni wanawali.
Kwa sababu tunaambiwa watano walikuwa werevu na wengine wapumbavu.
Warefu. Wapumbavu.
Na hao wapumbavu tunaambiwa hawakuwa na nini?
Na mafuta.
Hawakuwa na mafuta ya ziada. Kwa hivyo nataka kusema ile kitu ilikuwa ndani yao, walikuwa ni watu ambao hawajasimama vizuri. Na ndiposa hata wakati inafika bwana harusi kufika, wao hawako tayari.
Tayari.
Na si ati hawakujua the culture ya marriage na wedding vile inafanywa wakati huo au kule kwao.
Hawako tayari.
Wacheni tuangalie sasa kwa kanisa letu. Na mimi nataka wewe ujiangalie na mimi nijipime. Sasa hapa niko kwa Baba Roy. 2 Timothy 3 verse 5, kuna maneno nataka tu.
Second team.
2 Timothy 3:5 inaendana na hiyo maneno ya kusema unaonekana ukiwa hai lakini
Eh. Umekufa.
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 Timothy.
Ni Second Timothy, yes, ile ya kusema ni siku za hatari. Hebu tusikie hatari moja verse 5.
Verse 5 nasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
Ehe. Ehe. Ehe, basi mpaka hapo. Hebu sasa rudia mpaka hapo.
Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
Ehe. Wenye mfano wa utauwa. They have a form of godliness.
Eh.
Unajua mfano wa utauwa ni kumaanisha wao hawana utauwa. Lakini ukiwaona wanaonekana kama watu kama watakatifu.
Wamekamilika kabisa.
Ni kama watakatifu hata nguo.
Eh.
Hata vile wamefunga hiyo kitambaa, hawa lazima ni, lakini ni utauwa wa kujifanya.
Ni wa
Utauwa wenyewe haku.
hakuna.
Hiyo ndio anaambiwa, na ukiendelea hapo chini anaambiwa watu kama hao ujiepushe nao. Sasa mimi nataka tuangalie ni nini hiyo kitu yenye inaambiwa ilikuwa imekufa, ndio hiyo sasa Paulo anaita a form of godliness. Yaani wewe hata kuongea unaongeaga kwa sina ubaya.
Eh, umejaza.
Lakini wewe ndio huo unasamehe mtu siku ya meza. Lakini sauti, mimi sina ubaya. Na kitu ya mtu ikiwekwa mahali utapita nayo. Lakini hata ukitusi unatusi tu ukiwa kwa upole tu.
Eh.
Unaitana mpaka ile ya miguu nne. Yaani lakini wewe ni watu vile wanakujua.
Ni mpole kabisa. Eh.
Watu unasikiaga watu wakisema, "Kai huyo mnamjua nyinyi? Hammjui vizuri. Vizuri, sisi ndio tunamjua." Haya, wacha tuone examples inaweza kuwa kama gani. Nilikuwa naangalia probably kwa sababu Sio kanisa ilikuwa kama hii kanisa yetu.
Eh.
Haya. Nikaangalia kwanza kuna kitu tunaita a nominal Christian or a nominal Messianic. A nominal Messianic ni yule mtu who identifies himself as a Messianic, anajitambulisha kama Mmasihi kwa sababu anaweza kusema jina la kanisa na atuambie pastor wao na atuambie watu wenye wanashiriki nao.
Kabisa. Eh.
Hata kwa membership ya kanisa anajulikana, kwa sababu pengine hata kwa youth yeye ni secretary, kama ni kwa teens yeye ndiye mweka hazina, na kama ni kwa watoto yeye ndiye discipline master, na kama ni kwa wazee yeye ndiye treasurer, ndiye anaweka pesa.
Sana. Eh. Eh. Kabisa. Pesa.
Si huyo mtu ni wa hiyo kanisa?
Eh.
Hai, hata kama angekuwa ni kulala analala, si hiyo ni mazishi ya mtu wa kanisa kabisa.
Kabisa.
Sasa huyo ndiye nominal Christian ambaye ako na membership ya kanisa, kila kitu, hata jina na nini, lakini ule kubadilika ambako hufanywa na Masihi ndani ya mtu, hiyo haijaifanyika. Ile inaitwa the miracle of conversion, na hiyo ni lesson tunakuaga nayo, inaitwa the miracle of conversion. Ati kwa sababu maana hii mtu ambaye amemjua Masihi amekuwa kiumbe kipya, ya kale na sasa amekuwa mapya.
Kipya.
Sasa hiyo haijaifanyika kwake. Kwa hivyo huyo mtu ni mumasihi tu, na huyo ndio kanisa ya Sardis. Akionekana nje yako sawa, lakini ndani hakuna kitu. Hawa watu tunaweza waita aje? Wacha niwapatie mifano miwili. Mnajua Mother in Law?
Eh.
Mnajua Mother in Law?
Sana.
Huyo Mother in Law jina lake ni nani?
Charity.
Charity. Ni watu wachache hata wanamjua. Anaitwa Charity Mwamba.
Eh.
Lakini tunamjua jina gani?
Mother in law, we mkorofi.
La kuact. Jina la kuact.
Mkorofi sana.
Mnajua Inspector Mwala?
Eh.
Inspector Mwala ni mtu au ni kipindi? Mother in Law ni mtu au ni kipindi?
Kibidi.
Zote. Si ni zote? Na unajua huyo mtu ana act kama Mwala, na unajua Mwala hawezi ajiriwa na katika askari yoyote Kenya. Si mnaona venyewe ni mrefu? Watu warefu hivyo hawapewi hiyo kazi au namna gani ndugu? Au watu warefu kama Mwala, unajua Mwala ni mrefu kabisa kama mimi. Hiyo kazi hawapati. Haya. Na anajiita inspector. Lakini ukiambiwa Inspector Mwala hata unaweza ona ile vipindi yote umeshaiona. Huyo mtu ameact kwa hiyo role, hata anaweza dhani yeye ni inspector kwa ukweli. Hata anaweza kuwa akiambia mke wake, hamjui mimi ni inspector wa kuact. Actor.
Actor.
Yawezekana mtu awe mmasihi actor. Kwa sababu anajua si sabato ni kuingia kanisa mapema.
Eh.
Si mtu ni kuongea kwa upole.
Pole.
Si ni kila sabato si uko na memory verse zako 5. Sijui kama unanipata. Haya, au anaweza kuwa haka. Semeni haka.
Haka.
Au scammer. We, haka si mnajua si tuko kwa hii mambo ya kidijitali. Haka ni mtu mwenye unapata kama kuna wakati namba ya ilikuwa yako au ni ya Mama Jenga. Mimi jamaa amenisalimia ni Mama Jenga sasa, na nikamsalimia vizuri. Na nikasema, na nikamjibu. Lakini kuendaenda kuenda wote vile alianza kuongea, nikashangaa hapana. Mimi na Mama Jenga hatujai ongea mambo kama haya. Nikafikiria hii namba imekuwa hacked. Nikaambia Baba Jenga, akaniambia ni ukweli imekuwa hacked. Sasa huyo mtu ni scammer au ni haka? Wacha nikupatie scam mzuri. Hello, hapa ni Kenya Power na tuko hapa kwako na tutakata hii stima usipolipa hii deni na tutaikatia kwa kikiki.
Halo.
Sasa unauliza ni ngapi? Wewe hata hukumbuki uko na deni. Anakuambia hii 2000 hujalipa bado. Unamwambia hapana, msinikatie nitalipa, ngoja nijikase. Unaambiwa hapana, tuma kitu kama hutaki tukate. Unauliza kama ngapi? 1000. Unasema hapana, sina 1000, niko na 600. Ongeza hata angalau ifike 800. Friday unaambia mtu huna 1000. Ukituma hiyo 800, my friend, si unajua umeibiwa. Sasa mimi huwa sitaki tuongee sana, huwa namwambia uko kwa kikigi, katia hapo. Kwa sababu nimeshajua huyo ni scammer. Sasa hebu tukuje kwa Masihi na tuende kwa kanisa la Sardis. Walikuwa wakiketi hivi, roho ya wanaume, roho ya akina mama, pastor hapa mbele, wote wanaonekana wako sawa.
Eh.
Kumbe ni mahaka na maskama. Wako wapi?
Huyo ni Mmasihi ambaye bado hajafanya nini? Hajabadilika, lakini amechukua jina. Wacha niulize. Si ulinunua mafuta inaitwa Elianto?
Eh.
Ukanunua na iko kwa ile hiyo tuseme ile tuseme ya cowboy.
Kibuyu. Eh.
Sasa mafuta iliisha. Ukachukua hiyo kitu umeiwekelea juu ya friji hapo. Na kumbe hapo ndipo huwa unaweka pegs. Lakini mtu akiingia anasoma nini? Anasoma mafuta gani?
Elian.
Cowboy.
Elian.
Lakini akiweza enda akiseme, hii mafuta ya cowboy hata nimekaa bila kula. Niseme simutumie hiyo mafuta tu munipikie nayo kitu juu sije. Hii ni pegi iko ndani. Sijui kama tunashika. Unajua hatuongei kuhusu hiyo mkebe. Tunaongea kuhusu nani?
Ile iko ndani.
Mumasihi ambaye ndani si mumasihi, lakini nje kila kitu anakaa mumasihi. Ya pili, kuna wamasihi ninaona kanisa ya Sardis ambao walikuwa converted na wakasimamia hapo. Hawakuwa disciples. Unajua mara ya kwanza unapohubiriwa, unatubu, unabatizwa, hiyo tunaitaga conversion. Na wewe unakuwa convert. Na kuna watu wanabaki hapo. Wao ni convert milele. Hata wako na degree ya convert. Masters wamefanya ya hajai kuwa disciple.
Convert.
Na unajua ni kwa nini? Hata wewe ukiwa shule primary tulisoma kitu ilikuwa inaitwa the cost of discipleship. Si mnakumbuka kitu kama hiyo? Masihi aliwaambia ikiwa lazima unifuate utajinyima. Utabeba msalaba. Sasa huyu Masihi ambaye hajataka kubeba kazi ya umasihi, huyo hajakuwa disciple, hajakuwa mfuasi wa Masihi. Wakati sisi tulianza project ya kujenga huko Kericho Pastor, tulikuwa wengi, twaweshonagiria 60. Tulikuwa tunaenda kufika 60 members. Sasa hii tunakuwaga around 25, 30. Kuna watu walisikia hiyo kanisa inataka milioni 20, wakasema on your marks, na hawakungojea waambiwe go, wakaenda.
Go.
Lakini pengine siku moja watarudi, na wakirudi watasema unajua hii kanisa yetu, au watasema kanisa ya akina hawa, watasema kanisa
Watasema yetu.
hiyo. Discipleship ni mtu ambaye amekuwa mmasihi na anafanya kazi yote ya umasihi na anafanya kazi yote yenye inalingana na hiyo wito. Tunashikana? Nisikae hapo sana. Ya tatu, mimi naona katika kanisa ya Sardis ni watu ambao walikuwa wamepumzika kama wale askari uliona wamelala. Wakasema sisi tulifika, tumejua neno, doctrine tuko nayo. Wacha nikwambie hii kanisa, na mimi hiyo ninaona ni ugonjwa. Tulikuwa tukienda mahali tunasema tunataka kwenda mahubiri, tunasema tunataka kuomba ili sasa tujipange vile tutahubiri. Nasema maombi ya nini? Mimi hakuna lesson siwezi funza kwa hii kanisa. Mkileta amri mseme hata ni ya nini, hata mniamshe saa 9 ya usiku. Saa 9 ya usiku mniamshe. Mniambie funza amri ya 7 na sitaangalia mahali. Gothothoka maandiko ũguo nginya muinamie. Yaani sijui kama umeshaipatana na watu hao. Yaani uko na confidence kwa sababu unaweza quote hapo na pale na pale. Wewe
Kotiari.
ni mfarisayo kabisa. Mimi naweza kusema kwa sababu knowledge uko na. Lakini wacha nikuambie, hii maandiko tunasoma si book knowledge kama ile tunasoma vitu zingine. Unapewa degree na nini? Hata theology kwenda kusoma ukipewa cheti, si cheti kwa sababu ya sasa wewe, hey, hata mbinguni wanasema ni wewe tu. Si hiyo. Hii ni ya kusaidia kwa sababu ya mambo ya hapa dunia.
Duniani.
Wanataka kujua huyu mchungaji qualifications zake ni zipi, nini. That's why we offer. Na pia inasaidia katika kuona mambo mengi, kwa sababu kuna mambo mengi watu wanafunzwa mpaka counseling na kadhalika. Sasa mimi naona kanisa ya Sardis watu wenye walikuwa wanasema hivi na hivi twetagwo yani huko hakuna mtu anaweza kuwatoa, huko ni wao wako, hakuna wengine, ni si.
Ni sisi.
Unasikia wakisema ODM hatutoki.
Hatutoki.
Sisi ndio wenyewe, sisi ndio asili. Mnakumbuka mpaka chama ilikuja ikiitwa Ford. Nyinyi, by the way, sorry kwa sababu wengi hawakuwa. Ilikuja ikiwa Ford wakati ilianza Forum for Restoration of Democracy. Wakati Matiba aliingia hivi, Vile alilakiwa, Ford ikapasuka, ikakuwa Ford Asili, Ford Kenya, Ford People. Ukienda una hata chungwa si ilipasuka hivyo.
For the Kenya.
Sijui gani gani. Na kuna wale wanasema hii ndio ile original.
Original.
Tukifanya siasa ya kanisa, sasa hii ndio original, hii ndio yenyewe, hii ndio sasa.
Sasa ni power.
Hata kuna mtu anasema mimi hata Myahudi nilimuona. Mimi Myahudi hata alinisalimia. Na hiyo anajivunia sana. Na hiyo ndio, hao ndio watu wa Sardis ambao ije shaine shaine ndani hakuna.
Shai.
History of the True Religion huwa inatuambia kanisa hili ndilo lile lilikuwa wakati wa mitume. By the way, mpaka tukatunga wimbo huko kwetu tulikuwa tunaimba sana. Sitaimba yote, lakini kuna mahali ilikuwa inasema, ilikuwa inaimbwa Umai Babeli ya andũ a ndũrĩrĩ. Mlikuwa mnaijua nyinyi? Kuna mahali ilikuwa inasema kanitha ũyũ nĩguo warĩ kuo tene hĩndĩ ya nabii ona ya atũmwo. Mũkũigua ũguo. Yaani hiyo wimbo si baya, lakini kuna roho yenye ilikuwa inaingia. Nakumbuka kuna mahali tulienda kuhubiri, tukaimba, tukafanya nini?
Tukaiba.
Lakini lengo si hilo la kimasihi. Lengo ni la kufanya hawa wasikie vibaya.
Vibaya.
Hizi kanisa zenu zimetoka wapi? How old is your church? If you are in hii ya watu wa jeshi la nini? Wokovu. Sijui yaani ulianza siku gani? Umeshaisoma hiyo track? Kama wewe ni wa Roman Catholic, ilianza after that, ilianza mwaka gani? Tunajua. Lakini hii yetu ndio ilikuwa ya akina Musa, wakaletea akina Yeremia, wakaletea Malaki, kukawa na silence ya miaka 400, ikakuja kwa Yohana Mbatizaji, Masihi akaachia mitume, ikakuja tunasemanga mpaka the Pilgrims vile walitoka wakaenda ile the Pilgrims, tunakuja mpaka tunafika kwa Daga.
Musa. Ndio hiyo mitume Paulo. Hapana.
Ati nani?
Daga.
Daga, wewe unasema nini?
Wewe unasema nini?
Vitabu hivyo mimi nimesoma vyote. Mimi vitabu vyake hata ukiniambia page na kuambia inaanza na neno gani pale juu. Sasa hawa ni wamasihi wa Sardis ambao wako na knowledge ya kutosha, lakini ndani was an empty shell, hakuna kitu. Wacha nikwambie, kuna wimbo wingine tuliimba pia, muniambie. Maathani ma Ngai nĩ 10 na rĩa kana nĩ rĩa Thabatũ, hurũkaga mũthenya ũrĩkũ, wa Ngai kana wa Caitani, na nĩguo mũthenya wa kiumia. Nyi mliimba hiyo? Mliimba hiyo? Hiyo tulikuwa tukienda hapo kambi ya kwetu. Hiyo ndio ilikuwa ya kumalizia. Unajua jioni ndio watu wanakujaga kambi, wanatokea pale kwa maduka. Hiyo ndio ilikuwa tulikuwa tunaambiwa na mutikani ngoro ngoro mashuru ragia kuma kule iguru. Ile wimbo huwa inawatoa pale juu na kuwaleta wapi?
Hapa chini.
Hapa chini. Tunainyorosha, tunainyorosha, tunainyorosha. Na mimi leo huwa naona nilifanya kazi nyingi ya mwili. Hiyo ilikuwa ya mwili, hiyo sikuwa nimetumwa. Nilijituma. Huyu ambaye anaitwa Daga akaandika poem, ameandika vitabu vingi, akaandika pamphlet. Na sote tunajua historia. Na ninajua teenagers wako na poem wanatengeneza, niliambiwa ni kuhusiana na historia. Au si huku Central? Si kuna mashindano? Oh, sawa. Sasa nilikuwa mahali nikaona kitu kama hiyo. Sasa ile poem wanaandika inahusiana na historia ya vile kanisa ilikuja hapa. Na kanisa hii yoyote yenye inaitwa Church of God na ni ya Sabato ni hii. Si mnazijua zote? Hata kama ni 10 na au ni 100. Zote zilitokana na pamphlet yenye ilikuja ikasomwa na mtu mmoja. Alipoisoma akaona hii ni mzuri, wakaanza correspondence, akaambia wengine, wakaongezeka wakaongezeka mpaka wakati Daga alituma Shumeka akakuja Kenya, akakuja akabatiza watu 284 na akaordain wazee 16. Kwa hivyo hiyo historia ukienda kwa kanisa yote yetu utaambiwa hivyo. Si ni ukweli?
Kweli.
Haya, hiyo ni vizuri kuwa na hiyo historia. Sasa Daga baada ya kuandika vitabu na mambo mengi, Porter Daga Debate, History of the True Religion, Bible Home Instructor, nini, akaandika kwa kumalizia na poem. Na aliandika lesson.
Inaitwa missionary work. Hiyo poem alimalizia nayo hapo inasema ati kanisa ambalo halifanyi kitu chochote to the public is on its way to the cemetery. Na akasema mambo mengine mengi hapo. Sasa hapo ndipo pananionyesha Daga alikuwa ameona a resurrection of the Sardis spirit wakati fulani katika kanisa la Bwana. Na kwa sababu ya wema na roho aliyokuwa amejazwa, hiyo poem alipoiandika kwanza aliandika pale chini anonymous, kusema hajui ilitoka wapi, si alituga, hata mimi sijui nani alituga na sijaisikia mtu ameclaim ni yeye alituga. Pengine yeye tu ndiye aliituga, lakini akaiandika anonymous. Lakini hiyo kanisa, hiyo poem inasema mambo makuu. By the way, ningekuwa nayo tungeisoma. Kanisa lisilofanya kitu chochote liko njiani kwenda kwenye kaburi. Wale watu ambao wako kanisani na hakuna kitu wanafanya na wanaongea vile mambo ni magumu, hatuwezi hubiri leo. Ngojeni next year ndio tutahubiri uchumi wa saa hii. Hii ya Ruto ni gumu. Wacheni tugoje next year. Na kwa hao nao ndio wale wanaiba nyimbo za kwenda kwenye mazishi. Na kuna wengine wamebeba maua wanataka kwenda hivyo hivyo mpaka kanisa linazikwa na linaisha.
Kuipanda.
Wacheni niwaulize swali. Daga alikufa. Shalom. Shalom. Si Daga Daga alikufa. Tangu Daga alipokufa, ni watu wangapi wameandika kitabu moja hata kama ni ya peji 20? Tunasoma leo.
Kuna
Daga aliandika pamphlet, akaandika lesson. Nani ameshaiandika hata pamphlet moja? Nani ameshaiandika hata lesson? Lesson moja kama hiyo tulisomewa ya Lord's Supper. Hiyo tunasoma ni kazi ya Daga tu. Hakuna, yani hii kanisa isipokuwa huyu msichana peke yake. Jiulizeni, what happened to this church? Yaani Daga ndiye alikuwa anaandika, ndiye aliweka full stop ya mwisho. Hakuna watu wengine wamejazwa na Roho, hakuna watu ambao wamepewa hekima na Bwana. Kwa hivyo ni kama kumaanisha Daga alipokufa kanisa lilikufa. Let me ask you, Musa alipokufa, unaweza soma, utaenda kusoma Deuteronomy 30, ni 34, si 30, verse 5 and 6. Pengine kama ingefunguliwa kwa haraka. Moses alipokufa, mnakumbuka? Shalom. Musa alipokufa walikuwa na nani? Musa akikufa walikuwa na nani? Oh, basi tusome. Haraka haraka.
Deuteronomy 34.
34 verse 5 and 6.
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
Na kuna watu wanafurahi wakizikwa na bishop. Shalom.
Shalom.
Musa alizikwa na nani?
Bwana Mungu mwenyewe.
Alizikwa na nani? Elohim mwenyewe.
Timothy.
Yaani Musa aliinuliwa akapelekwa juu ya mlima. Akaambiwa unaona kule, hiyo ndio mpaka ya vile Kanani, huko ndio ile nchi hao watu wataingia na wewe huingii. Akamuonyesha, akamwambia sasa si ni sawa eh. Elohim akamuua. Alipomuua akamzika. Alipomzika, alipokosa kurudi, wana wa Israeli wakamulilia siku 40. Kisha nataka niwaulize swali tu. Ni kwa nini Elohim hakutaka Musa afe azikwe na wana wa Israeli? Akamuua yeye mwenyewe na akamzika. Unaweza ona kama ni nini sababu? Maswali ya kanisa huwezi anguka my friend. Hakuna mahali imeandikwa. But why do you think Elohim hakutaka afe wamuzike, akamuua yeye na akamzika, na anasema hakuna mtu anajua mahali kaburi lake lilipo?
Lilipo.
Why did he make it a secret?
Because yes. Nafikiri baba wetu alikuwa anajua Musa zaidi kuliko wale wana wa Israeli.
Mwingine, mnaona ni kwa nini Bwana alizuia asikufe katikati ya wana wa Israeli wa muziki? Yes.
Nafikiri pengine ni kwa sababu walikuwa wanapatana wana converse hadi wakati mwingine akija kwa watu anashare hiyo glory Elohim ako nayo, hata hawawezi mtazama kwa macho.
Asante. Na nimesema huwezi anguka swali la Biblia.
Huwezi.
Hiyo maoni yote si ni mzuri?
Kabisa.
Sasa kuna mahali nilikuwa nalenga kwa sababu ya wakati nisiharibie programa sana. Wacha nikuulize, kama hao wana wa Israeli wangejua mahali kaburi la Musa liko, alafu waambiwe sasa mtaongozwa na Joshua muende the promised land, wangetoka hapo?
Wangekubali.
Wangetoka.
They would not. Musa alikuwa amewaongoza for a long time. Musa mara tatu Elohim alikuwa anataka kumaliza wana wa Israeli, kuwaangamiza kabisa. Walipo worship the golden calf, Musa aliambiwa na Elohim, ngoja uone vile nitafanyia hawa majamaa, alafu kutoka kwako wewe nitaumba a new
Yes.
Nijifanyia watu wengi.
nation. Musa akamwambia, ngoja, watu watasemaje hawa watu wa mataifa, ati ulileta watu hawa hapa ukashindwa kuwapeleka ukawaua.
Ngoja.
Pili, ikiwa lazima uwaue, hata mimi futa jina langu katika kitabu cha uzima. Unaona huyo mtu alikuwa na upendo kwa hawa watu namna gani? Kwanza Elohim alimwambia, enda kwa hawa watu wenye shingo gumu. Si nywele gumu, shingo gumu. Unaona vile wanapewa description na Elohim, alafu wewe unaenda kuwatetea. Mahali pengine in Psalms huwa inasema, had Moses not stood in the gap, angemaliza hawa watu wote. Elohim akasema ni sawa, kwa ajili yako nimewasamehe. Wacha waende sasa, wametuma spies waende Canaan, wameleta ripoti vizuri. Alafu akaanza kusema ati bana hawa watu ni wakubwa watatumaliza.
Majitu.
Si mnajua ilikuwa 10 against 2. Wawili wanasema tuende, 10 wanasema Wewe wacheni kudanganywa na hawa watu. Hawa watu sisi tulikuwa kama grasshopper na wao walikuwa majitu.
Hao ni majitu. Majitu.
Na wanasema ati wakituona walikuwa wanatuona kama grasshopper. Wewe umeshaingia macho ya mtu ujue vile anakuona. Si hata walikuwa wanadanganya. Do you know vile walifanya? Watu wakaanza kupiga duru. Unajua watu wanaambiwa wakiwa wengi. Wana wa Israeli pale wamekaa jangwani. Wakaanza gotire tutikwenda nini? Unajua sasa hapo ndipo upinzani huo unatokea. Akina Dathan na Kora wako hapo ndani, ni vile wanakuwaga wamejificha. Mtu mmoja akasema, let us look for a captain to take us back to Egypt. Unajua hiyo ni kama kusema, yani wewe umeokolewa na Bwana, unamwambia sasa unataka kurudi mahali alikutoa. Si ni kuonesha ile damu ya Masihi haina kazi. Sasa Elohim unafikiri alisikiaje watu wanatafuta warudi kwa utumwa yenye walikuwa wamemulilia mpaka akasikia kilio akiwa mbinguni, akatuma Musa ndio akuje awaokoe.
Sikia vibaya.
Elohim akasema, ngoja, hawa nitawamaliza wote. Musa tena akaenda akamwambia huwezi fanya hivyo. Akamwambia basi, lakini wale wako 20 years and above hakuna mwenye ataingia hiyo hii.
Ingia.
Ndio sasa wakaanza kuzunguka hapa for the 40 years. Hawa watu hawangekubali kutoka hapo. Unajua mpaka leo if you borrow, you can borrow from that. Uone. Wakati Osama bin Laden aliuawa, mnasikia kama alizikwa? Alitupwa baharini. Tunadanganywa, pengine ni ukweli. Alitupwa baharini au pengine aliwekwa kwa asidi akamaliziwa.
Alikuwa na ngumu.
Nini? Wale watu wanaonekana wako na following, akiondolewa hawezi kubali kwa sababu watu watarudi wapi? Hapo. Sasa turudi kwa story yetu ya Sardis. Daga alikufa na sisi tukakufia hapo. Kwa hivyo hakuna kitabu tunaweza andika, hakuna lesson tunaweza fanya nini? Andika. Sisi tuliishia mahali Daga, hekima yetu yote ni ile Daga alia. Sisi ni wafuasi wa Masihi na Elohim au sisi ni wafuasi wa Daga?
Wadaga.
Shalom. Sisi ni wafuasi wa Elohim, Masihi au sisi ni wafuasi wa Daga?
Wadaga.
No, in our behavior.
Ni wadaga.
Vile tuna behave kama wafuasi wa nani?
Wadaga.
Na ndio pahali aliweka full stop, hata sisi tulisema ito.
Itoshe.
Lakini sisi ni wafuasi wa nani?
Wadaga.
Ngoja, lakini sisi ni wafuasi sasa wa nani?
Wa Masihi.
Na Daga alituhubiria yeye tumfuate yeye au alituhubiria Masihi? Hizo doctrines, 40 points of doctrine ukisoma, ni kuna point hata moja ya Daga?
Hakuna.
Point ya kwanza ikisema ati we believe that the Elohim created the heavens and earth in 6. Hiyo ni Daga hapo.
Hakuna.
Tukisema kwamba Repentance and
Holiness.
point, nilikuwa nataka kusoma point number 7. Tuseme ile ya kwamba watu watubu na wabatizwe kulingana na maandiko. Remission of sins. Ninauliza hiyo ni point, kuna Daga mahali yako hapo?
Hakuna.
There is nothing about Daga in those books.
Yes.
Hata tukitoa jina lake, vitabu tunasoma kana kwamba ai, hii ni neno la Elohim. Elohim. Lakini sasa wacha tusome Dying Church usikie. A dying church, a church that is doing nothing for the public is on its way to the cemetery. All its members who are doing nothing are acting as pall bearers. Wale watu hubeba jeneza. Leo nitore kuwe.
Tuthie.
Aya. All who are so busy with their own affairs that they have not time to devote to the Lord's cause are making the mourning wreath. Hao ndio wanatengeneza maua. Rĩrĩ nĩ rĩa ngoro. The brother who says nothing at all is driving the hearse. Yule ambaye yani amenyamaza tu, yeye ndiye anatuendeshea hiyo gari. Si mnaona hiyo gari inakuwaga ziko pale hivi, pale zimepakiwa. Huyo ndio kigonyi. Haya. The ones who are constantly drawing back when advanced moves are to be made are throwing flowers on the grave. Kihunjio kĩu nĩmakĩrehe na ihenya mũno. Hiyo mahubiri haingefanywa mwaka huu. Hao ndio wanatupa maua kwenye huko kwenye nini ndani grave.
Jeneza.
The brother who is continually talking of the hard times in the church is preaching the funeral sermon.
We. Kuja.
Mwaka huu hatuwezi anza project yoyote vile mnaangalia. Si mnaona hata nyinyi hivyo?
Kuna nyesha.
Kama tumeshindwa na hii nyasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Aya, hawa watu wanakuwaga na point. Wanakuwaga na point. Hata watasema si mnaona hata shule tulifunga. Project ni tuketi tufikirie vizuri. Tuhe miaka 3. Hawa wanaambiwa, hawa wanahubiri
Kwa mazishi.
ile ibada ya madhi.
Mazishi.
Haya. And singing the burial hymns. Nao ndio wanasema nao
Not.
tukoonana. And thus lies the church buried, free from all cares. Brother, which of these are you performing? Na unaona hiyo aliiweka kwa lesson gani? Hii lesson inaitwa missionary work. Kuna kitu nilikuwa nataka tushike hapo. Daga alikuwa ameona the spirit of Sardis kwa wakati mmoja kanisani. Na wakati huo si kesho. Hapa ndipo kanisa imefika. Wakati mwingine utaona kuna nimesema kama hiyo ya kama lesson za watoto ni Shalom. Zile lesson watoto huwa wanasoma ziko sawa?
Sana.
Ziko sawa?
Sana.
Zimesaidia watoto wetu?
Sana.
Haya, leo ukiandika lesson, kuna watu huwa akishika lesson kwanza anaangalia. Hizi ni zile wanajitengenezea hapo Nairobi. Hizi ni zile wanatengeneza, hizi ni zile wanatoa toa hapo Nairobi. Hizi hatusomi sisi. Tunataka yenye imetoka Yerusalemu.
Jerusalem.
Yerusalemu.
Mimi najua mpaka watu ambao walikataa kutoa tithe kwa kanisa. Wanaambia Baba Njenga, sisi hatuwezi toa pesa hapa. Tithe yao wanatuma Na Jerusalem there is no work going on, kazi ilifungwa.
Jerusalem.
Son of Daga, unajua wakati wa 50 years tulikuwa tumealika mpaka the niece wa Daga angekuja na sani, mtoto wa Daga angekuja. Na wako USA. Na waliandika articles kwa ile Bible, ile nini magazine, ile church magazine tulitoa. Wameandika hapo kuna Peter Youngs na kuna the other lady ambao wameandika. Na ukisoma hizo nini zao, tract zao, hizo articles zao zilinifanya kufunguka. Wakatuambia wakati hiyo ofisi kazi ya Yerusalemu ilikwama kwa sababu hakuna mtu. Yule mtu alikuwa anarani hapo. Mnatuma pesa, anaenda kanywaji. Mnatuma pesa, yeye kazi yake ni kunywa waini. Sasa niulize, na kanisa lako linahitaji kujenga kitu, lakini wewe umetuma pesa zako wapi?
Jerusalem.
Hiyo ndio wale watu wa Sardis.
Sadi.
Shalom. Ni wale watu wa Masihi wa wapi? Wa Sardis. Niende kwa jambo lingine. Kuna mnakumbuka wakati watu waliumwa na nyoka kwa kulalamika kule jangwani, walitengenezewa a bronze snake. A bronze snake.
Snake.
Hiyo bronze snake wakaambiwa mtu yeyote mwenye ameumwa na nyoka aangalie wapi ile.
Akiingia ile
Akiangalia alikuwa anafanya nini?
anapona hapo hapo.
Anapona. Hiyo ilikuwa wao wakiangalia kila wakati, hata wakiwa wagonjwa waende waangalie. Wakitaka school fees waende waangalie.
Hapana.
Si ilikuwa ya wakati huo?
Wakati huo
Kuna watu waliishika wakaiweka. Wakati wa wafalme hiyo kitu ilikuwa erected. Ilikuwa hata na jina. Hebu fungua, na nataka hii, nafikiri ndio andiko yetu pengine ya kumalizia. 2 Kings 18 verse 4. Kuna kakitu nataka tukwamuke kama watu wa Masihi. Kama wa Masihi kweli. Lakini kama tunaitwa Wadaga, sio wa Masihi, wa Masihi. Hebu tusomee 2 Kings 18 verse 4.
Nasema alipoondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa.
Ehe.
Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakiifukizia uvumba, na akaita jina lake Nehushitani.
Nehushtan. Ilikuwa mpaka na jina. Ilikuwa inaitwa Nehushtan. Hiyo hiyo nini Musa alitengeneza?
nyoka
Kuna watu walienda wakaiweka vizuri, wakaipreserve. Baada ya miaka mingi wakaitoa, ikaanza kutolewa kafara na kuabudiwa like an idol, kama Mungu. Lakini wakati wa kwanza, wakati iliwekwa, ilisaidia au haikusaidia? Na ilikuwa inamulika kwamba Masihi atainuliwa, nao watu wenye wanataka kuokolewa watamtazama na watapata wokovu.
ilisaidia wokovu.
Sasa kuna mtu amebadilisha hiyo, imekuwa ni sanamu. My friend, wakati mwingine huwa nahuzunika, nasikia mtu anasema, ngoja hiyo si ya Daga, hiyo sisi hatusomaki. Kwa hivyo baba pastor, ukibarikiwa uweze kuandika kitabu. Sisi hatutasoma kwa sababu tutauliza Baba Jekata yeye amejifanya Jerusalem, ameanza kuandika. Are we not idolizing Daga like they idolized that bronze snake and they are worshiping it as an idol? Badala ya kuona huyu ni mtumishi ambaye alitumiwa na Bwana kwa ajili ya kufanya kazi.
Kazi.
Na ndio unaona wakati mwingine tunaenda polepole. Hizo lessons za watoto zinasifika na ni nzuri. Sasa tuna challenge. Leo kuna mambo ya LGBTQ. Ni ukweli? Nowadays unaenda hata ukienda airport unapata kuna mahali ya imechorwa ya man, kuna mahali imechorwa ya woman na kuna mahali imechorwa ya transgender. Nusu mwanaume, nusu mwanamke. Kwa sababu huyu mtu akikuja yeye anajichukua kama transgender aende hapa na hapa, atasema haki zake zimekiukwa. Si hata kanisa siku hizi tukijenga tunaambiwa tutengeneze ramp ya watu ambao wako na disability waweze kuingia. Tuko pamoja? Na hiyo ni vitu ya lazima, si ati ni kuulizwa tu, ni inastahili. Sasa watoto wakati Daga alikuwa, there was no such a challenge. Hiyo lesoni nani ataandika? Tutaenda kwa kaburi la Daga afufuke atuandikie lesson ya hiyo? Dani. Nani ataandika? Ni mimi na wewe. Ni mambo mengi, so many imagine issues. Na Daga alikuwa ameona akasema a dying church. Ni kanisa ambalo they are still in the past glory. Sisi ndio ile kanisa yenye ilikuwa ya mitume na manabii. Lakini imesimama tu. Hata ka hospitali, hata dispensary ya watu kupewa Panadol hakuna, lakini Bwana atatusaidia. 56 years down the line bado tuko katika maswali ya kuulizana vitu hazina maana, baada ya kuuliza where should the church be. Tulipoanza hii nini ya kwenda international missions, kuna watu walikuwa wanasema ni kuhubiri, mmehubiri hapo kwenu mkamaliza. Walikuwa naona hakuna haja ya kuhubiri. Sasa kuna kanisa Tanzania limemalizika. Kuna sasa Bishop Nabwayo tangu Wednesday ako for 2 weeks atakuwa upande wa Rwanda na Burundi. Atapeana meza Rwanda na ataenda injili upande wa Burundi. Wale walihubiriwa Uganda watafanyiwa meza upande wa Busia. Wale wa Southern Sudan huko kuna pastor na deacon.
Tulikuwa nao katika mkutano fulani na wataendelea na meza vizuri. Sasa nataka niulize, kama sasa hatungekuwa tumehubiri Sudan, ndio tungekuwa tumemaliza kuhubiri Kenya?
Hapana.
Sasa hiyo ndio makosa ya Wasardis. Watu wa kanisa ya Sardis wana asa tu siasa, siasa, lakini hawaoni mbele. Ya mwisho, kuna kitu inaitwa irreverent acts. Kuna vitendo ambavyo mimi naona vilikuwa katika kanisa la Sardis, lakini tuachane na hilo, linaweza kuwa katika kanisa letu leo. Moja ilikuwa imeguziwa. Ya kwanza acha nikwambie ni gani. Tuliambiwa mambo ya simu, use of phones. Kuna mtu anakuja na simu kanisani, unadhani ako ni Biblia anasoma, ni kubeti anabeti, ako Facebook. Kuna mtu hata alisahau akacheka. Akacheka kwa wakati, kwa sababu kalimushika. Na wacha nikwambie, ukitaka kujua kama simu ni slave, jaribu wakati mmoja uiache. Kuna wakati mmoja mimi niliacha simu, nikagundua nimeiacha nikiwa kama kilomita 5. Nikasema hebu niende nisikie hii wiki vile itakuwa. If I have ever had a peaceful week, ilikuwa hiyo. Tuko na principal nasi yako kwa hiyo ofisi nyingine pale na niko hapa. Anapiga simu, mke wangu anapokea, anakuambia mwalimu, nilikuwa nimekuambia mwalimu aliacha simu. Anatembea anakuja ananiambia, mwalimu nilisahau uliniambia uliacha simu. Hiyo wiki mimi nilikuwa ninalala kulala. Kwa sababu hakuna tip tip message imeingia. Niangalie kama ni ya M-Pesa au ni ya nini. Nilikuwa na amani hiyo wiki. Sijasema tusitumie simu, lakini nilikuwa nataka nione how can I do without a phone. Kuna wakati mwingine simu inaweza kuwa napata mtu tu ako kwa simu hata anashindwa kulala na nini na nini. Haya. Unapata watu wanaingiaga kwa kanisa wanaanza kuongea ongea hapo. Wanaongea, wanachat, wanacheka na kulala. Na sijaona mtu mimi. Nasema kudozi. Wakati mwingine kana kushika. Karibu wote.
Karibu kuona.
Mimi naona kama katika hiyo kanisa ya Sardis kuna watu pengine walikuwa wanafanya nini?
Wanaota.
Wanaweza kuwa pengine wanalala. Kuna wengine hawawezi concentrate kwa kanisa. Yaani akihesabiwa ile dakika alikaa ndani ya kanisa na zenye alikaa nje, zile alikaa nje ni nyingi. Na hata mtoto alikuwa ameenda kunyonyesha au kushughulikia. Ni in and out, in and out, in and out. By the way, kuna kitu nilijifunza kwa sababu hata maandiko yanasema thiĩ harĩ thigiriri, enda kwa chugu ukajifunze naye, na chugu ni mdudu, hata hatapewa, hata kuwa katika uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Au atakuwa Sayuni?
Hapana.
Sasa kuna kitu nililearn very important, na nimelearn kwa kuwa kwa institutions za Catholic. Masi yao wakati inaendelea, hakuna hiyo mambo ya kuingia na kutoka.
Na kutoka.
Kuna kuingia na kutoka. Kwanza kuna mahali ikifika hapo huwezi, ukipata imefika hapo wewe kaa nje tu. Don't you think hao watu wana reverence hiyo ibada yao sana? Si ni ukweli? Wameipatia heshima.
Heshima.
Wameiheshimu. Lakini hapo unaweza pata tena? Haya, wacha nitoe ingine tu yenye mimi huwa ninafanya. Non attendance. Ya, unapata mtu amekosa kanisa tu. Unampigia simu unamuuliza nilisikia hivyo.
Hivyo tu. Hivyo.
Haya, hakuji tena. Au hata hakuji, hata hasemi. Au irregular. Sasa mnamuona saa hii, hamjui kama ni kwenda alienda kwao, tena ndio amekuja. Hata mahali pa kazi mtu haendagi hivyo. Mimi huwa naona afadhali niseme nimekuwa na nyinyi sabato tatu, sasa ni kama mtanikosa kidogo.
Kidogo.
Watu wanakugoja sana, wanasema na fulani kwani mpaka unapigiwa simu. Hiyo non attendance of church. Haya, kuna ingine lateness, lakini hiyo hatutaongea juu sisi huwa hatuchelewi. Kuna ingine. Na mimi hii ndio huwa naona gumu sana. Kuna watu ambao wako kwa kanisa, lakini hawa watu ni wazito. Sijui kama nitasema ni wagumu au ni wazito. Ni wazito, yani ni kama mayai. Tunawachunga kama mayai. Unaona kama utasema kitu akasirike. Unaona kama utasema kitu akose kuja kanisa. Mchungaji, yani wewe, yani unajua unapatia watu mzigo mkubwa sana. Yani tuseme Bajega ni kama mayai, yani hata ninashindwa nitadili na yeye aje.
The fragile people.
Na akiguzwa atavunjika.
Wacha nikwambie, ukiwa mtu wa aina hiyo si sawa, si nini? Kwa sababu yani watu wanashindwa watafanya nini. Hata wakati mwingine wanasema sasa tutafanyaje? Yani nimendete kuhingwo muno, kupingwo,
Pigwa muno.
Kukwazwa.
kukwazwa sana. Ndugu yangu, wacha nikwambie, hii safari ya kwenda Zayuni vikwazo ni vingi.
Vingi.
Wacha kutafuta vingine ambavyo havi. Mbona amevaa sasa hii jacket ya red? Mbona amefungia kitambaa hapa? Mbona hajafunika masikio? Mbona alivaa t-shirt ya Qatar? Are you getting what I'm saying?
Hey!
Sasa usipende kuwa kama mayai, yani yenye mpaka watu wanashida kwa kai, tutafanya nini na nani amekuja leo kai?
Katara.
Imagine, mimi naona hiyo kama ilikuwa katika kanisa la Sardis. Mimi ningeomba hata nisiseme kitu kingine, niseme kwamba mambo ni mengi yenye ninaona, kwa sababu hii kanisa ya Sardis ni kama kanisa ya leo.
Direct.
Ikiwa mimi kuna jambo limeniguza katika mambo hayo, mimi ninaona, mimi ninataka kuwa kama ile hesabu yenye imefanywa hapo. Tumeambiwa wake up, watch, be vigilant. Uangalie mambo yenye yanaenda kuharibika yasifanye nini?
Isiharibike.
Yasiharibike. Mimi hiyo ushauri ndio nataka tuchukue. Na ni Masihi amesema verse 2 alisema tuamuke, tukeshe, tuweze kuweka uhai hayo mambo ambayo yanaendelea au yalikuwa yanaenda kufa tuweze kuyafufua. Akasema unajua hata wakati mtu mwenye huwa anakisha kuni alafu apate asubuhi kamoto ni kadogo, huwa anatumia akili haraka. Anatafuta tu makaratasi au tunyasi, vitu vimekauka, anakuja anawekelea, alafu anaweka kitu ya kahuruteli, anafani,
Kupepea.
Kapapeta.
unapepeta. Ukipepeta moto unawaka wa hiyo makaratasi, unaweka tukuni twepesi kidogo kidogo, simekutolea shida ya kwenda kuomba kiberiti kwa jirani.
Eh.
Tunasema ile vitu yenye tunaona kama inaenda kufifia tuweke, na tulipewa mzuri sana hapa, kama ile ya nyimbo asubuhi, tukaambiwa nyimbo vile zinastahili kuimbwa, vile zinaenda na rhythm na emotion. Mimi leo hata kuna kitu nimejifunza. Wakati mwingine naibaga tu kuimba. Sasa leo nimejua. Unaweza pata mtu anacheka na ni wimbo ya nini? Uko na mwaka. Sasa si hiyo tumeambiwa emotion. Pia emotion inatakikana.
Inatakikana sana.
Usicheke wakati watu wanalia. Kuna kitu kingine kilisemwa. Akasema kuna majina ya watu wachache katika kanisa ya Sardis ambao hawajaharibu majina yao. Hao walikuwa sawa. Kwa hivyo mimi najua hata katika kanisa leo there is a remnant. Kuna masalio ambao kwa ajili yake kanisa itaendelea kusimama, kwa sababu hata mimi ambaye kidogo ninasikiaga hivyo, mimi hiyo ugonjwa naona na mimi nitaanza kujisikia kwamba sistahili kuwa hivyo, na stahili kuwa vile Masihi anataka kanisa ya Sardis ifanye nini?
Itaisha.
Ikae. Kwa sababu amesema yule wa kushinda atavaa,
Tavikwa taji.
atavalishwa mavazi meupe, jina lake halitafutwa katika kitabu cha uzima, na kwamba Masihi atamkiri mbele ya baba yake na malaika. Imagine Masihi anasimama na kusema, huyu ndiye Baba Roy. Huyu Masihi kamili. Huyu nikimuona, Masihi anasema nikiona huyu najiona. Unafikiri nitasikia aje hata mimi?
Bwana msitu.
Unajua kuna watu huwa wanataka waende, ukisikia kuna kakasi kametokea mahali unasema wewe ni wewe mudo kwa county. Wewe kuna mtu unajua huko kwa county. Wazazi wamekuwa wakija wananiuliza sasa hizi basari tumejaza, mwalimu kuna mtu unajua huko ili atusaidie kusukuma? Na nikiwaambia sisi kuna mtu tunajua, hata tunampigia simu tutampelekea, atatuambia tutampelekea hizi vitu wapi. Anasikia akiwa safe, ananiambia sitajirudishia, na si hata yeye akirudisha amerudisha. Lakini hii akirudisha kuna high probability atapata
Kitu.
Sasa unaonaje wewe Masihi akisema wa mutitu ndakuona ũguo ngeona na rera Elohimu, hey, sio ni kitu ya kujivunia.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo mimi ninataka hiyo kitu yenye imekuwa ikinizuia
Kai.
Na hiyo kitu inanifanya nikae kama hiyo kanisa yenye inaonekana iko hai lakini imekufa. Mimi hiyo vitu ya mkufo mimi nimekataa. Nimekataa yo Tauni ndirĩaga nginya nyama ya gũkua.
Yote.
Yani nilikuwa nataka kusema sisi pia hata hatukuli nyama yenye imekufa. Sisi pia hatuwezi kubali kubaki watu ambao wamefanya nini? Sisi tuko hai na tunataka tuonekane hivyo nje na ndani.
Na ndani.
Na ndani.
Namalizia kwa kusema hivi. Ikiwa wewe umehama kanisa la Sardis na unataka kuingia kanisa la Elohim aliye hai, hiyo inaitwa nyumba, anaita the household of the faithful. Umetoka Sardis sasa umeingia kanisa la nani? La Elohim aliye hai.
Hai.
Anasema hivi, na nitasema tu andiko hilo utasoma ni John 10:27 kwamba kondoo wangu waijua sauti yangu nao huwa wananisikia.
Yangu. Wananisikia.
Lakini ukumbuke, ukisikia kondoo ametajwa kuna hatari nne. Ya kwanza, kuna jirani ya kondoo anaitwa mbuzi. Na huko kwetu watu wanapenda nyama ya mbuzi,
Sana.
hawataki ya kondoo, wanasema inanuka. Lakini mimi nimejua wamekula kondoo mingi kuliko mbuzi, kwa sababu mimi nina rafiki yangu huko anachinja, na anachinja kondoo, lakini akikuja kuulizwa hii ni ya mbuzi, anasema eh.
Mbuzi.
Unajua ni kwa nini? Kuna mkia yenye ako nayo ya mbuzi anaisuit nyama ikichinjwa na imehangiwa anaiduga hapo. Nasema na hii leo iko na mafuta sana. Huyu mbuzi alikuwa amenona. Na ananunua akijua ni mbuzi. Na huyu mtu ananiambia mimi sikulagi nyama ingine isipokuwa nyama ya mbuzi.
Ya mbuzi.
Lakini mimi najua ni nini?
Ya kondoo.
Ni kondoo. Sasa mbuzi na kondoo unaweza confuse wakati mwingine, si ndio? Lakini wewe ukisoma katika maandiko Mathayo 25 unaona kama Masihi aliteka mbuzi na kondoo kando, si ndio?
Alitenganisha.
Akasema kondoo watakuwa mkono wa kulia na mbuzi akasema watakuwa mkono wa
Kulia kushoto.
Kushoto.
Wewe ungetaka kuwa mkono gani?
Wa kulia.
Wa kulia.
Wa kulia. Kwa sababu anasema haya ndio mathondekeirwo, hawa ndio waliandaliwa huu ufalme tangu kabla ya dunia kuu Alafu alipoulizwa na hawa wenye wako upande wa left the goats, akasema hawa
Mwanzo. Umbwa.
Siwajua.
sikuwajua. So ni vizuri pia uende ujiangalie kwa kioo vizuri, uone kama una manyoya au sura yako.
Iko na pembe.
Ukisema ma uangalie kama unasema kama mbuzi au kama,
Kondoo.
Kondoo.
kwa sababu Masihi anataka nani?
Kondoo.
Kondoo.
Kwa sababu amesema kondoo wanaijua sauti yake nao humfua.
Humfuata.
Humfuata.
Danger number 2, kuna kondoo ambao wanaweza kuwa wamepotea. Mnakumbuka ile parable ya Luka chapter 15? Ati kuna mkulima alikuwa na kondoo 100.
100.
Wakati anaenda kuhesabu jioni akapata ngapi?
Said.
99.
Uchuke usiwe ni wewe hiyo kondoo ya 100 yenye ilifanya nini?
Ilipotea.
Ilipotea. Kwa hivyo unaweza kuwa kondoo ndio, lakini
Umepotea.
Umepotea.
na kama unajua umepotea, si unajua njia?
Masia.
Anza kurudi. Anza kufanya nini?
Rudi.
Kurudi.
Ya mwisho. Kuna kondoo wengine ambao wako stray. Unajua kitu inaitwa stray? Stray ni kumaanisha alikuwa anakuja hapa akakosea akaingia hii boma ingine. Na hao Masihi anasema kuna kondoo wengine wa zizi hili ambao bado hawako wapi? Na akasema na hata na wao nitaenda kuwaleta ili wakuje wawe katika zizi
Moja.
Moja.
Sasa ikiwa wewe ukiangalia wakati mwingine, kuna wakati unaenda unakosea compound, unaangalia unaona kama hii ni ya green. Unajua kuna watu hawaoni vizuri. Unaona gate ya blue unaona kama ni, au pengine kulikuwa na harufu ya chapati
Ya green. Ukaingia.
ukaingia, toka. Kwa sababu Masihi anakutaka wapi?
Hapa.
Si huko. Si hapo ulisikia harufu ya chapati. Wachana na nini?
Na chapo.
Hapa kuna dhifa imeandaliwa. Na si tuliambiwa hiyo dhifa ni gani? Masihi alijitoa kwa ajili ya dhambi na hiyo ndio tunakumbuka.
Zetu.
Kwa hivyo ninapomalizia, sisi tuko wapi? Kondoo aliyepotea? Mnaniambia yes or no? Kondoo aliyepotea?
No. No.
No.
Kondoo ambaye amekosea gate?
No.
No.
Huyu mwenye anakaa hivi lakini tabia yake ya vile anakula akifunguliwa mara ya kwanza ni kuingia kwa shamba za watu, ni kama mbuzi. Kuna mbuzi?
No.
Mbuzi?
No.
Na kondoo ambao wanasikia sauti ya Elohim?
Yes.
Ni hawa.
Oh, tuko?
Yes.
Basi amesema kanisa la Sardis. Tutoke kwa kufa tuingie kwa uhai.
Uhai.
Majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima.
Amen.
Bwana awabariki kwa kuwa wavumilivu.
Amen.
Na kusikiza.
Amen.
Na awatende mema.
Amen.
Asante. Mtanipatia salamu za kwenda kwetu. Asante nyingi.
Elohim ambariki.
Amen.
Shalom.